Ina record kweli. Sifo asapa, Domain asapo, Ganza sapale na bado saa za sapa zijafika. Karibu tena. Si unajua ni wapi? Tuko Ghetto Dreams, the Orange Nation. Na tumekuja na ingine mbaya.
Si hello.
Ah, ni Orange Nation manze, ni Orange.
Ndio si hello. Halo halo. Kasi mbaya sisi.
Sisi yetu.
Sisi yetu wewe washani introduce bana. Sasa we Domi inakuwaje?
Eh. Kama kawaida tu si mnajua tu. Ikifika tu ni hapa kwa pod, masaa tu ni ya kukua hapo kueduketiwa sasa unakaa rada.
Unakaa rada.
Dada.
Uko hapo na pen na nini.
Naona leo umetoka baki.
Leo bana jo unajua.
Kijana ni bola.
Bora naona umetoka kushoot some hoops.
Lazima tujaribu zote zote.
Lakini sio ni mfupi.
Ai, usikie sasa ufupi imati bana. Na vile unapima, kupima bana.
Wewe ni Steve Curry.
Unajua bana, kupima pale ndo rada safi.
Bado rada.
Bado rada.
Na by the way, kwa wale wa kawaida wetu wa regulars, karibu tena, na for those who are coming, the new viewers manze, karibu tena. Make sure umeenda kuangalia hapo hivyo Ghetto Dreams pale TikTok, Instagram na YouTube. Keep it locked in.
Alafu bado mimi naweza wapiga moral pale. Pale comment section kuna wasee show inawabamba tu sana.
My day ones.
Wote naweza wapiga pote wote pale tu, mjue bana pia sisi tumewatambua vile mmetutambua. Ama aje Ganzi?
Manze, speaking kwanza of day ones. Mwambie weekend nimekuwa tao.
Ah.
Kukuwa tao bana nikapatana na msee fulani. Nilikuwa nimevaa hivi hoodie. Msee akanitambua bana, akasema Guns.
Ah.
Hey, nakutambua wewe ni wa Ghetto Dreams bana. Najua Domain bana tulichop na yeye.
Oh, hebu mtaje, taja tujue.
Ndio Domain. Manze akaniambia naitwa Amo. Alisema nigotee Domain.
Big up.
Domain, chukua salamu zako.
Amo bana, huyu ni msawamani tulichop naye pale kidato, anajua pe tulisoma. Na kubig up na nimekutambua vile umetutambua hapa.
Jamaa aliniambia anafuatilianga episode zote. Hakuna episode anakosa kuona.
And without wasting any time, tunaendelea na our usual stuff. Na sikawa ni day one una rada. Oh, unaelewa. Alafu sasa mi tuko na hapa culture yetu, si mnaijua. So we like to know vile wiki imeenda, unacheki.
Hebu wacha kwanza tuanze. Kwanza wewe viewer, wiki yako imekuwaje? Andika tu hapo comment section.
Wiki yako.
Lazima wiki bana, utuambie tu vile wiki imekuwa. Chaganzia tupashe kwanza ndio tujue.
Sasa mimi nianzie kwangu bana. Wiki yangu imekuwa bie. Lakini si unajua tu tena muri wangu tena unajua tena ameenda my schoolmate manzee alikuwa in an accident bana hapo hivyo Huruma.
Iza iza.
Niga akapass tu hivyo.
Iza iza iza.
Kwanza nataka kwanza ni nini hapo hivyo kwa familia na friends manzee, nataka nitoe condolences yetu kama Ghetto Dreams hapo. RIP to him.
So kwa hii kitu kuna road safety rules, unacheki. Na inashikilia madereva wote, unacheki. Mwili yako msee ina spare part, kwa gari ama pikipiki ama trailer, unacheki. Manze, reckless driving manze pia si poa. Okay, wewe unafanya reckless driving, una risk maisha ya mtu mwingine, unaona?
Tena maisha yako tena una alafu tena all drivers bana.
Pia maisha yako na risk. Be cautious.
Yeah. To avoid bana overspeeding, unacheki. Na venye reckless driving huja amesema.
Na pia naweza ongeza pale nikisema hii yenye tunajua wote, don't drink and drive, unaona? Tuchungane bana, kuwe stay guided. Juu wenyewe.
Na pia don't text and drive. Achana simu yako, fika penye unafika, respond, take your call, unacheki.
Walai. Yeah.
Ask the Ghetto Dreams tunasema be safe on the road, unacheki.
Yeah.
Be safe on the road.
So Ganzi, mimi naweza kunini tu iza mzee. So wiki yako imekuwa tu hiyo nini on the positive side.
The positive side nakwambia nimepatana na top fan kwa street. Unajua ni achievement bana.
Oh.
Recognition.
Recognition.
Recognition bana. Kujulikana. Domain.
Mimi wiki yangu kia saa hii naweza sema tu imekuwa bie, but ningependa kueducate watu pale nje juu sasa hii ndio kazi yetu, unacheki. Kuna hii stuff fulani imekaa LD. Haijakuja juzi, imekaa kaa sana, but sasa vile inaendelea, si poa. Kuna hii design fulani unatembea kwa streets huko tao, Machari, wajua utapeli ya kawaida, machari wawili wanakaa hivi nini nini, wako wawili so wanakuja hivi wanakufuata.
Mmoja anapita mbele yako anaangusha hivi kitu kama do, chwani yenye iko juu na chwani iko chini, alafu hapa katikati ni mabox ama makaratasi. So unaona ni bandali, unacheki?
Mchezo tauni.
Then huyu mwenye ako nyuma sasa, unajua huyu best yake ndo ameangusha na akajifanya sasa ati ameangusha do. Huyu mwenye ako nyuma sasa unajua ataona, atakwambia aje? Si hii kichele si tuende tugawane, unaona?
Tugawane pesa.
Si tuende tugawane ipe, enyewe unaona hii ni bandali. Unaambiwa bana, si tuende tugawane. Huyu jamaa anakwambia si basi tufanye aje juu watu wasitusome hii do, hatuwezi fuatana hivi wote. Unacheki? Tufanye aje tupatane huko kwa ile kona na wewe juu hatujuani, uniamini na sikuamini. Si nikuachie ganji wewe unipe simu. Tukifika pale tugawane do, nikupee ganji kiasi, simu yako nikurudishie. Wewe unaona hiyo si ni a good deal, ubaki na kichele, simu tu.
Yeah.
Na uko na do.
Simu si pesa mingi.
Unafika kwa ile choche buda. Unafungua hivi bana, ile bandali unapatana ni mabox na mia. Chwani juu, chwani chini.
Stay guided.
Stay guided. Nikisema stay guided, ai, kuna mori wangu bana alifanyiwa hivyo bana jo. Nikamwambia hizi ni vako za nini tu, ya mtaani tu vile kuna kuanga. Na macharika unafanyanga hivyo bana jo. We bana, ati hao ndo mashabo area.
Ati ndo mashabui.
Hii yote ni mchezo wa tauni. So unaona we ka hujachanuka manze, ndio umepewa moja skills with the domain.
Mimi kuchanua chanua pale. Na pia kuna wenye wanategemea hiyo kama kazi. Bana, tusidhulumiane hivyo sana, unaona?
Unajua nasemanga ukiwa huku town usi trust mtu yeyote. Usi trust mtu yeyote yenye humjui. Juana na mtu kwanza. Wewe si wewe tu mtu ametokelezea huko. Labda mtu ako kazi bana, wewe unakuja unamwamini.
Hata hii kitu imekuja kwa akili yangu yenyewe. Hii kitu na like iko kwa community zetu huku nje sana. Like hii story na crime.
Crime bana msee. Kwanza
Sasa hii crime imekuwa rampant yani. Na like sasa hii kila mtu anaifanya, okay, mtu anaweza ifanya juu ya different reason. Peer pressure, anataka hiyo chakula, unacheki, like hana options, lakini manze crime hailipi manze. Huku nje watu wako idle. Msee anaweza kufanyia unyama juu ako idle, eh? Na wase pia huku nje wamekasirika.
Ni mbaya.
Usiende kuiba huku nje, acha tu crime, chorea.
Ni mbaya.
Wase wanauliwa huku nje.
Unajua mimi hadi kenye the funny part about hii crime na hii society yetu ni ati kuna msee pale nje, msee wa nduthi ako willing achome mafuta akukimbize, akushike, akuue, unacheki? Yaani wana ile stuff, ile humanity fulani, ile huruma, unacheki? Even though pia crime si fiti, unacheki?
So, tumeongelelea crime sana. So, mnafikiria solution ni nini?
Solution. Okay, hii kitu solution though itakuja sahi, lakini pia si ni part of the solution. Awareness manze.
Awareness.
Awareness juu crime hailipi, achana tu nayo.
Yeah.
Wangapi huku nje wataangushwa ukiona na bado unazidi. Eh?
Bad.
Bana, fikiria maisha yako, fikiria familia yako, fikiria familia yako, nacheki.
Ni bad.
Nafikiria penye unataka kuwa, eh? In the next 5 years matters manze. Nacheki.
Bana.
Usikufe sahi, we ni youth, kijana mdogo, msichana mdogo.
Alafu machari bana.
Ngoje, mjaniuliza wiki pia wewe.
Oh, wiki yako imekuwa aje?
Mi wiki yangu imekuwa bie. Haijakuwa mbaya vile. Kamvua kanapotea kanakam, unacheki. Lakini pia manze nimefanya kitu. Tumekuwa huku na a very wise man huku nje.
Hu hu.
Nika si kuku wewe tawe.
Hu hu. Nimesema hu hu hu.
Oh, hu hu hu.
Hu hu.
Ni unnamed, unknown. Wacha nisimtaje. But huyu sana tusaidie huku nje. Yeye ndiye amefanya Ghetto Dreams ikue. Big up yenye huko.
Big up.
Big up, big up to all hustler hustling. Wakumbukanga hiyo mrista buda.
Big up to all us like us.
Alafu bana, kuna hii stuff fulani sijui kama nimerealize. Hey, Eli bana, mayouth bana tunaisha jo. Sijui kama umeona hiyo kitu. Mayouth tunaisha. Kwanza hii mwaka buda. Hii mwaka.
Bana, every month sijui lazima tu watu waku like hey,
Wacha hata month mzee, ni kama after every 2 weeks.
msee anaishia.
Mkishatoka ocha kwa kina huyu jamaa kumzika, mkirudi hivi mnapata tena huko WhatsApp group ingine. Umeshaadiwa ba.
Unaona tu sahii penye tumefika tu. Tunahitaji tu maombi man.
Ama dunia inaisha.
Tuongeze maombi, unacheki.
So.
Sahii tutafute tu Mungu. Hiyo tu sasa ndio imebaki. Sasa umekaa na msee jana, kesho unasikia yuko. Unacheki.
Bana jo,
Na sahii bana, sahii vijana ndo wanakufa hata kuliko
Turudi tu kanisa. Sasa tutafanya ndio solution.
Wazazi ndo wanatuzika bana.
Inauma mzazi kuzika mtoto.
Maji akuzee na akuzike. Ah, hiyo ni deadly. Alafu bana, speaking of prayers buda, tumekuwa na fleo pale Deliverance Church. Wale wa jamaa mimi naweza wa big up msee.
Bana leo jo.
Afleo ilikuwa deadly. Kwanza unajua ile day ya kwanza bana, kidogo mreni lidori, lakini LD ni kina nani wakasema bana, shetani.
Mungu fao.
Shetani hawezi tudanganya na hiyo mvua yake. So wakaipiga ka round 2 Deliverance Church. Sasa overnight hadi asubuhi msee.
Kesha.
Kesha sasa.
Ulienda ama?
Nilienda.
Niliona bana ulirecord bana huko.
We bana, wewe unaona sasa hivi leo watu tunaisha bana.
Haya.
Kwanza imagine huko yenyewe mnasemanga mayouth wajaokoka mzee. Mi nilifika huko mzee, napatana na youth analilia God. Analilia God, ana speak in tongues. Hapo ndo nilijua.
Uja.
Wewe uko speak in tongues, si ndio?
So unajua bana. Si aziz.
Ujililia Mungu. Uje kuwa na ile like wewe umesubmit kwa Mungu, unasema yenyewe umenitoa mbali Mungu tu yenyewe asante.
Mimi mlilia. Sasa mimi hufanya hivyo kimoyo moyo. Sasa ule chari ni wale wa kunini kureact, ana speak out, ana hadi kulia ni machozi hiyo design.
And express.
Wala speak in tongues. Ni mbaya.
Bana, mayouth wamerudi kwa jaja.
Lakini tu kila mtu tu anini tu Mungu wake juu. Juu sasa hadi ukifuata msee unaweza pata unafuata mtu fulani pia unaenda unaanguka kwa shimo. Wewe tu sasa wewe na Mungu wako tu.
Wewe unajua mimi kitu ya wewe kila mtu na Mungu wake. Si Mungu ni mmoja.
Kila mtu
Hii kitu mimi sielewangi.
Mungu ni mmoja,
Mungu ni mmoja, lakini sasa kila mtu anaabudu Mungu wake.
Unajua like pia una discourage msee. Mungu si mmoja.
Si ndio?
Sasa Mungu wake aje?
Ama tuseme
Si unajua kuna wasee wanaabudu Mungu wa mtu mwingine. Au juu.
na by the way
Wewe unanipoteza.
Uelewi?
Asielewi.
ama
Kuna msee utapata anaabudu Mungu juu na yeye anaabudu Mungu.
Sasa ni Mungu wa huyo mtu anaabudu.
Eh? Si ndio? Si watu wako na miungu zao, kwani hujui?
Ah.
Ama ni ile design fulani
Kwani uelewi?
Asielewi.
yenye
Wachana.
Azi.
unapata, ama ni ile design fulani yenye unapata bana, mtu anasema mimi maombi ya mzazi ndo nategemea. Sasa naabudu Mungu wa mzazi. Ama ni design gani?
Si Mungu ni mjamo, Mungu ni mmoja.
Si hivyo. As in kama hizi ma stuff za tuseme for example.
Or different religions.
Different religions.
Sasa kama unaongea na Mkristo, kama mimi si ni wote ni Wakristo.
Unapata msee. Eh? Nyinyi wa Kristo.
Si wote hapa ni Wakristo.
Si wote ni wa Kristo, si ndio? So kama si wote ni wa Kristo. Sasa mimi nitaabudu Mungu wangu, si ni mmoja. Wewe unajua Mungu ni mmoja.
Ni hivyo tu vile umesema.
Si ndio?
Mungu ni mmoja. Lakini sasa kila mtu na Mungu wake aje.
Kila mtu na Mungu wake aje.
Sio Mungu mmoja.
Ama kila mtu ako na design ya kuongea na soja yake.
Wewe tu change topic. Wewe ameshindwa kutuelezea.
Huyo Mungu mmoja ndio kila mtu aabudu Mungu wake. Hiyo mmoja.
Hey, my guy bana jo, unatutatanisha.
My guy, you guy, unatupoteza.
Wacha madori msee.
Ni mbaya.
Wewe kuwa pastor, eh.
Hiyo ni hamuelewi.
Tuelewi aje. Huyu msee anatupoteza bana. Ati how comes utasema pia mimi niko na Mungu wangu.
Mimi niko na Mungu wangu. Sasa ni miungu wawili tofauti.
Mungu ni mmoja, si ndio? Si ndio?
Yeah.
Sasa uko na Mungu wako mmoja. Ndio nimesema kila mtu aabudu Mungu wake mmoja. Si umeelewa?
Hakuna huko umesema tu lakini
Sawa, acha tukubali vile umetuambia. And on to our next kamera wowo.
Kamera roho.
Mmenielewa ama?
Kamera wewe.
Yaani naongelea World Cup msee. Na kamera wowo.
Mau.
Kamera wowo ni Messi, acha sasa nikuchanue huko nje. Messi. Unaona like okay, nyi overall views with 2026 FIFA World Cup imekuwa aje?
Mimi kulingana na mimi different expectations unacheki. Unapata kuna watu walikuwa yani hii design imeflip to design fulani, watu wakuwa wame expect hiyo design, lakini mimi nimefurahia tu penye niko, timu yangu ilishinda.
Kwanza kuna kijana wa Messi hapa, kamera wowo.
Nataka si Ferran Torres kwa
Hakuna kitu mmefanya hiyo ni.
Ferran Torres.
Ninyi mmebebwa FIFA yote.
lakini si
First of all, waliweka in the easiest group ever. Kwa FIFA, kwa hii FIFA World Cup
Alafu
kwani kuna
kijana amefunga huo hajachukua hata golden boot.
ndo nakwambia wewe, kwani hizi timu zilikuwa AFCON kuna, ni World Cup. Kuna hizi timu zilikuwa World Cup. Kuna timu ilikuwa rahisi.
Hadi uko AFCON.
Hizo hiyo group ni mlieko zote.
Timu gani ilikuwa rahisi? Egypt ni timu rahisi.
Kwanza wase bana, wase walibia Egypt design nyingine.
Hata mlibia Egypt.
Sawa tu, lakini nyinyi baada hapa jamaa.
Mlibia haki nyinyi watu ni. Alafu sasa dakika 90 nani anawaruka? FIFA president anawaruka.
Ni mbaya. Wa.
Si nyinyi mnajua tu GOAT ni nani?
Hakuna.
GOAT ni
Ai.
GOAT ni mmoja.
Ronaldo. Ai.
Ronaldo
Nyinyi mlibebwa hata FIFA 2022 mlibebwa.
And there is nothing you can do about it.
alikuwa hata
Yeah. There's nothing you can do about it.
Unacheki? Lakini all in all, wase wangu wa plan D. Mi Spain yangu ilikuwa plan D. Bana juu nyinyi wa Hispaniola mlituokolea jo.
Waspanyola.
Imagine sasa Argentina tena ingeshinda.
Buda. Mimi nilikuwa
sasa kuna watu sasa World Cup ndio ilikuwa inawafanya wako busy. Sasa hawa watu sasa wanataka wakuwe idle design nyingine.
Acha.
Mtafute kitu ya kufanya, mtafute kazi sasa.
Tutapata, tushaanza kupata.
hey, ati World Cup inafanya watu wanakuwa busy.
Wapi? Mtu halali bana, amewatch World Cup usiku mzima.
Lakini iko tu bie. Lakini uzuri Argentina iko na. Kama unanifeel hapo mtaa, piga like, unacheki.
Lakini unaona mimi msee, mimi nilikuwa nimeingizia bana. Kwanza nilikuwa nadhania bana. Hao si unajua vile walikuwa wanapiga ma comeback second half bana.
Bana.
Hey, yo msee.
Yaani refa haoni hata faul.
Yo mpaka hadi unashangaa aje.
Lakini iko tu sawa.
Hey, lakini hiyo ndio the good thing about it, hamkuenda nayo.
Uzuri wa kwenda na.
Nacheki.
Lakini pia ni poa kwa ma sports, unacheki. Ni poa sana kuona sports hata kama uonangi utakuja tukuelewa. Utapata msee atakupea.
Sasa huyu jamaa anaongea na alikuwa nasikia kwa redio.
Ai, bado msee mimi.
Bado message ilifika. Ulikuwa akifunga.
Message ilifika.
Ulikuwa unaonea wapi?
Si unasikiza radio alafu unapiga imagination.
Ulikuwa unaonea wapi? Ah, unadanganya mafans hapa. Ulikuwa unaonea wapi?
Buda, unasikiza radio alafu unapiga imagination. Hiyo ni ya masharp boy, hata wanajua. Ai.
Imagination aje?
Guy.
Unajua hata hii podcast yetu si lazima tuone, unaweza tusikiza.
Hadi wewe unaweza tusikiza msee ukitaka.
Communication has power.
Unacheki?
Si ndio? Go, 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 imetoka nje.
Buda. Lakini watu wa radio bana utuchora.
Lakini pia unautachisha.
Au chachisha sana.
Unapata msee ako ile side lakini go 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 alafu msee auze sema ameuza.
Ai, ai, hadi. Akauza. Ama ameshaanza kushangiliwa na kukatikati ya kiwanja.
Ama hatari kwenye lango na ifike.
Hatari, alafu anadori. Ai ba. Hatu tupea pressure.
Lakini kwa bie all in all
Lakini nilisikia kuna wasee walikuwa wamebet mamilioni bana.
watu wanachoma do, watu wana bet.
Na kuna mimi nilikuwa nimebet na 10 bob iliniuma.
Kina Oga di top.
Ikaenda.
Bana, 10 bob iliniuma na kuna mtu amebet na milioni 2 na hata imuuma.
Uliona hapo odds side za Argentina zimepanda wakasema ah.
Hii uweza la kuanga joka. Ulibet na ngapi?
Sasa ulikuwa unataka utoke na dongapi sasa?
Za tafuta za data mimi.
Zadata ikuje ikiwa ngapi?
Alishindwa, ilienda.
Kwa kwani hata ilienda. Ilala off.
Oh, uliweka hiyo ndo isikuume.
Yeah?
Uliweka 10 bob ndo hadi mkishindwa. Ulikuwa ushajua mtashindwa, unaona?
Iliniuma, sio kama nilikuwa natafuta za data.
Ah, hiyo mambo yako hiyo.
Unajua uko na iPhone bana. Sasa sio watu wa huku.
Bana, alafu wasee bana.
Na by the iPhone yako iko wapi leo?
iPhone yangu bana kidogo leo ilikuwa na nare.
Yeah.
Alafu najua wasee bana kusomwa somwa si vizuri ndugu zangu.
Eh. So
Kila siku kuwamulikishia. Ai, CBA. Uliona Kenyan for Kenyans.
Niliona Kenyan for Kenyans manze. Unacheki hiyo charity movement iko bie.
Bana.
Mbaya sana.
Kwanza unaona siku hizi like mimi naweza big up pale Nduthi culture kwanza. Unaona wase ndo wameleta hiyo kitu, hiyo consistency ya kama juzi walikuwa wamekaa huku nini Kiplombe charity, unacheki.
Kiplombe charity.
Sasa pia kina nani wameanza kuiga hiyo mfano, umecheki? Mpaka sasa kulikuwa na Kenyan for Kenyans pale.
Tunachangia wase. Manze, by the charity ni poa, like okay, unapelekea watoto wajiwezi, wamama wajiwezi, vitu kaa hizo.
Ndio hiyo. Hiyo ni fiti sana.
Ni fiti poa.
bana, je, kwanza mimi nataka kwanza ni big up wase wa charity. Wase wanasaidia bana maorphans mazee. Nataka mnafanya kazi bie.
Juu.
Na mufike sana sana huku kwa mageto bana. Msiegemee pale pamoja ama aje. Zifikie hadi wengine.
Lakini pia mimi naweza sema even though pia charity ni fiti. Unacheki kuna pia vijana bana mayouth. Mimi si hata unangojea tu pale msee kusaidiwa bana. Jitume, si wewe ni mgonjwa.
Si tujiwezi.
Ati utakuja tu area yetu. Pia mimi ndakaa hivi. Kwanza siku hizi wanajifanya msee mayouth man pale.
Aje.
Wakisikia bana kama hii area yetu tuseme for example Beko.
Unajifanya aje?
Hawa sasa wamekuja charity. Unapata bana hadi charia anapiganga luku.
Anavaanga fiti, lakini hiyo siku hadi unapata saa amepigilia madontire chini. Dontire vitu kama hizo.
Kala kala.
Kama una dotire bana, huwezi pata badi.
Dontire.
Lakini msijite mamba hapa. Mimi sio ni mamba hapa.
Eh?
Hapa kuna mamba.
Ah, wanajua, wanajua, wanajua.
Hapa kuna mamba.
Naona huyu ali ni dotire.
Ah,
Unaona kama ongelelea.
Nani huyu alikuwa ametungilia Dontire?
Yeah.
wacha ujinga mzee.
Amenunua dotire.
Ona mulikisha mzee.
Kwani una badi, una kampoa.
Eldoret hakuna mabadi mzee. Ni wiki ya pili tunavaa dontire lakini wapi?
Hauoni signs.
Hey, wakam bana. Hadi tunashangaa bana. Hey.
Lakini guys, tuambiane tu kweli. Huyu boys anakaa mamba, sura kunyi, ona.
Hakuna. Ni mwandi, mwandi wanajua.
Wewe ni mbaya.
Lakini bana LD, mabadi au mabadi si hatuwaoni bana juu.
Ama yuko sio
Hiyo ni haya, mwache ufala, hiyo ni content bana. Sasa unavaa dontire uteke na.
Content gani buda? Crocolotion.
krokolosho.
Crocolotion msee. Ni bana.
Lakini wacha mimi niwaambie kitu. Unaona Dontire achia masura kunyi. We rich kid boy light skin ati umedungia Dontire. Wacha bana. Big up to mamamba na mama Mresu huko. Lakini sisi hapana mamba hapa.
Sisi hapana mamba.
Sisi hapana mamba. Ama ni mamba.
Wewe mimi ni mambo.
Mamba achia shati yako ya Lacoste bana.
Bana.
Tulia.
Alafu kuna hii nini sahii bana ina happen bana jo. Kuna influence inatembea maeria siku sahii vile tunakaribia elections.
Jo, vijana wanatumiwa.
Umecheki? Vijana bana wanatumika tu vibaya. Eh? Like mnatumika. Hey, stay guided. Mr. Choka kuambia hivyo, stay guided.
Lakini hii kitu simekuwa tu ikifanyika toka kitambo
Toka kitambo.
Lakini unaona sahii mi
ama sasa tuko learned, nataka kusema hivyo.
I think hii nini slogan yetu yenye ilikam, si ni maGen Z. Unaona? Si ndo kusema maeria. Siku hizi hiyo kitu imeleta nini kiburi fulani sana msee.
Uko sure? Unajua okay. Sasa okay, unajua tunaweza sema si ni maGen Z alafu wanatu divide. Unajua sasa wanatu divide wingi rahisi.
Si ndio?
Bana,
Si ndio?
Kumbuka ule alikuwa anaitwa nani Ojwang?
Nani?
Kwanza by the way kuna nini zimetoka vida Maliks wakibeba his lifeless body kwa prison na mapolisi, unacheki?
Nimeona.
Umecheki? Okay. At first kumbuka Gen Z, the real Gen Z 2024. Hapo kulikuwa na unity, unacheki?
Hiyo unity hapo.
Hapa, yani tulikuwa tukisema leo tunatoka kwa streets, tungetoka. Sahi
Sasa imagine.
utasema oh tunataka kugoma, oh nini?
Sasa mimi hadi kenye inanishangaza ni ati unapata for example hii mambo na maandamano. Sisi wote ni maGen Z, but kunapata kuna hiyo differences yenye nyinyi mnalipwa ati mkuwe kama magoons, unacheki?
Unajua tena kitu inanisinya ni mbona unasema stop crime na bado wewe ndio unalipa magoons.
Mnapiga wenzenyu msee. Bana.
Huku huku nje unasema stop the crime, stop the crime, stop crime.
Vijana,
Wewe tuache hizo na bado wewe unalipa magoons.
imagine
Wewe unaona kweli unakuwa faithful kweli.
by the lakini pia magoons manze, unaua mtu jia 200, 500, unapiga msee, unaleta unaharibu kwenu jia 500.
Vijana msee. Vijana wako kidale huku nje.
500 wapi? Ma 50 bu.
Hata hiyo chuani unaharibu kwenu, unaharibu vibanda, unaharibia watu biashara. Ufikiri iko economy inakutaka usikii. Hii economy inataka mama mboga by the way, unacheki? Hii economy inataka ule msana uzanga kahawa kwa streets. Unafunga kazi. Okay, unalipwa upige msee hadi unamuua. Then lakini pia government yetu jo, regime jo
Lakini msee, mi even though vijana wako njaa lakini si fit, unaona?
si fiti juu.
Kuna vijana huku nje wako njaa, lakini pia tusiekelee njaa ati hiyo my excuse ati sijui juu sijui umekuwa ujamanga sijui nini nini.
Ati unemployed.
Unemployed sasa ati ikikuja ni hivyo hivyo. Unacheki? Hatuwezi uwa mayouth wenzetu bana jo. Sasa tukijiua wenyewe kwa wenyewe bana jo, na tunachezewa tu hapa kamchezo bana.
Stay guided, usitumike.
Alafu unajua mimi kitu inaniuma ni hii. Mbona mtu anatumia watoto wengine kufanya mambo mabaya na wase watoto wake wanaishi maisha mazuri?
Jo.
Kwani hata yeye afeel hivyo.
Lakini unajua vitu vingine tu yenyewe ni bad blood tu inatusumbua. Msee anataka power, na hiyo power lazima atapata in any way yenye anataka, unaona? Msee ata abuse power. Msee anaandika magoons huku nje. Unaweka political rally ama unaweka tu conference mahali kwa kanisa. Imagine magoons wanaenda kwa kanisa. Kanisa imefanya nini?
Si fiti.
A holy place. Watu wanaenda kuchapa huko for no reason. Ati oh, juu msee fulani ako huko.
Mi
Ati umesema wasema wanatafuta power.
uzuri bana.
Ah, si ni power.
Wanataka power.
Si ni hivyo tu ama.
Si unajua tu power ya Mungu inakuwa gani? Mungu atawacharge na radi.
Mi uzuri kenye nani nice tu na hii area yetu.
Moja. Wanataka power.
Wakati nyinyi huko mnavuruga area zenyu huko, sijui mnapigana na magoons, sijui oh. Hii area yetu bana, Madhe aliita mkutano wa vijana.
Madhe, madhe, big up madhe.
Big up madam, Madhe anajijua. Aliita, siwezi sitaki kumnini because of some things.
Mtaja. Eh.
Aliita juzi ka mkutano wa vijana hapa wa area. Vijana wakaelewana. Huko hauwezi toka area yenyu kuja tu unatuvuruga ati sijui huku, sijui ati umelipwa maandamano, sijui nani asisimame asisimame. Na of which that's the, yani hiyo ndo mental nataka tuendelee nayo, unacheki?
Na by the way, hata ukiangalia like hii vitu si zinafaa zikuwe peaceful. Okay, unakuja ku hustle ni oh, unakuja kutafuta kura zako. Okay. Mbona uvuruga watu watakupea kura? You must lead by the example, manze. Inafaa kuwe peaceful.
Umefanya nikakumbuka ile stuff ya Ol Kalou.
Ah.
Ai, huko na ilikuwa mbaya bana.
Ay, Ol Kalou walai jo.
Watu walipata magasi na mattress.
Like itabidi tu.
Lakini kitu imenibamba ni wasee wanachagua viongozi wenye wanataka. Si ati wanachagua viongozi tuseme wenye utampea kitu ndio kunini. Mtu anachagua kenye roho yake inataka.
Nataka.
Mtu hataki kuwa manipulated. Unacheki.
Na how sure si ni next year?
Ol Kalou wataki ubaguzi.
How sure iko hivyo vile unasema? How sure are you iko itakuwa hivyo vile unasema?
Si tumeona ka kitu, tumeona kitu.
Okay, hadi unaona hiyo period nyingine watu walionaona, unacheki.
Msee, hadi last tuliona.
Umesema
Hadi last time.
Hiyo period ya 2022 pia watu walionaona.
wewe
Wa, upsi. Okay.
ah
By the way, hii stuff ni controversial sana. Tuachane nayo. Politics tuache tu wanasiasa wadeal nayo.
Politics bana.
Lakini we youth usitumike. Ndarudia tena. Usitumike juu ya 200, 300, 50 tu. No. Stop goonism bana.
Bana.
Chana nayo.
Alafu sahii bana kuna hii nini pressure zina nini vijana hapa kwa hood, unacheki?
Pressure, health pressure ama
Nini mental health unapata unaingia kwa maduya, unaona?
maduya ni
Oh, those are types of drugs kwenye wajui, unaona?
drugs.
Hizo ni madrugs tu.
When taken,
When taken it changes the body functioning, unacheki?
it alters the normal body functioning.
We nikumbusha chemistry.
Lakini si drug. Okay, drugs. Unajua utaambia msee drugs, watu watafikiria ni hizi za kulevya peke yake, you know? Ama wapo unafikiria hivyo?
si ndio?
Ah, si mi nasema hiyo ya kulevya hiyo.
Oh, ya kulevya.
Hiyo ndo commonly siku hizi inaabusiwa vibaya sana, unacheki? Mental health.
Na by the way, hadi Joe story siku hizi inaona watu wamekuwa wajanja. Kuna hii dawa inaitwa promethazine. Ni dawa ya kukohoa. Watu kwa streets mnaijua kaa nini? Unacheki?
Ay, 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 ay.
Umecheki? Yes, watu wanaimix na ma beverages, masoda hivi, but watu wanai abuse, inakosa ka drug, illegal drug, unacheki? Watu wanatumia hiyo dawa like wanaimix, inawafanya inawapea hiyo euphoria, unacheki?
Nini?
Manze watu wanakuwa wajanja huku nje.
Na nasikia nika expe bana.
Nika expect ako kachupa bana, huyu mtu ana mix mix hapo
Unaona that's the thing that inatuma vijana wengi kwa crime. Unaona ukishazoesha hivyo mwili siku yenye una hiyo do, unaona?
bana.
Walai.
Utaona bana ule madam pale upige sababu uja nini lini? Mwili inatetemeka.
Hii kwanza hii kitu ni expensive na vijana wanajiweka ndani.
Bana, alafu unajua msee anatafuta.
Akina Ulimona wapea pressure.
Unajua, alafu unajua msee ana nini? Ana nini? Anataka kununua hizo stuff, ako na majukumu. Unataka ununue hii drug, unataka ukule, unataka ulipe rent.
Nataka spoil mama.
Wewe imagine kwa wewe ni youth.
Si unaona nakwambia kwa hood kuna pressure sana.
Na unaweza pata youth bana, kuna pressure bana, juu mtu ni youth.
Hadi mimi siku hizi nimeanza kuona pressure si ya maluku, unacheki?
Mtu ni mdogo. Kuna tata.
Iende ikiisha.
Sasa pressure nimekuja, sasa pressure ni hapo kwa gwedhe, maduea, matap tap, madre, hizo vitu unacheki. Pressure za kuharibu mwili yako na madrugs. Hiyo ndio pressure sasa hii unaona inasumbua sasa hii wasee.
Alafu tena pia mimi nimeona tena wasee, kuna wenye wasee tena wana abuse tena hizi ma drugs za painkillers.
Eh.
Unaweza pata msee hujui ugonjwa wako ni gani.
Una meza.
Umemeza mapanado, mapiriton.
Hata hujui ugonjwa wako ni gani. Kila siku unashinda ukimeza hizo madawa. Sio ni ku abuse drug.
Yeah, drug abuse. Kwa wale wenye hatukusoma chemistry.
Drug abuse.
Drug abuse bana jo. Sasa si ni kama ile stuff yenye our last guest alikuwa anaongelea akisema unapata chari uko na ma STI. Wewe unaona ai, hii ni kitu tu normal. Acha nimezemeze hizi mapainkiller, nikimeza sisikii uchungu. Unaona? Of which inaku affect slow by slow, unacheki. Hizo ndo vitu bana zenye
Okay. Unajua painkiller it only deals with pain. Sasa uko na kaswende.
Si ndio? Unasikia wewe inakuwasha.
Hiyo ni bacteria, unacheki.
Unameza fulani.
Unaweza ni baya.
Unameza dawa ya tumbo kudeal na vitu kaa hiyo, unacheki.
Ati kupunguza makali.
Ati acha nikunywe ino, sasa surely msee. Hiyo ni ku abuse drugs.
Ah.
Na manze inafaa mkuwa aware na hivi vitu, manze. Medicine si kitu ya kufanyia fanyia tu hii, unaona? Hivi ninafanya msee anaanza ku abuse dawa au anakufa je overdose, vitu kaa hizo.
Vitu tu yani ndogo ndogo tu yani unapata bana jo bala useek medical attention. Wewe unaona wewe ni mjanja.
Advice.
Usikuwe muoga, usiogope bana. Maisha yako ni muhimu.
Kwanza wewe kwa machari.
Unajua wanasema mficha uchi hafanyi nini?
Azai.
Azai.
Yeah.
Wewe tibiwa bwana, wacha hiyo mambo.
Oh, kwanza ile inafaa iende wanaume. Wanaume msee anaweza kuwa bana na asho huko chini bana, lakini anazoa kwenda hospitali.
Unavumilia tu ati wacha hii ma painkiller.
Ai. Sasa kakianguka jo.
Ni bad bana. Bad.
Lai wanaume wengi wako hivyo. Msee anaweza kuwa amevunjika mguu ama mkono, anakia na kaza, itapona.
Unajua tena watu wengine wanaonanga nikiambia nani nani hata nicheka.
Nani atanisema?
Sasa ujipeleke mwenyewe basi.
Eh?
Jipeleke mwenyewe. Ati unaona ndio hii mentality, unaona?
Bana, mtu anaogopa. Unajua mtu ako na ile nini, anaona ai.
Unafunga tu macho mzee unaenda.
Hakuna we bana, health yako bana.
Hapana.
Unajua nasemanga prevention is better than cure.
Than cure.
Unaona? Prevent ukimwi isikupate, uishi maisha poa, lakini kuliko anze kumeza ma ARVs.
Unajua msi yako sasa nikienda huko napata daktari madawa.
Check. Usikuwe hivyo.
Usaidia aje?
Usikuwe hivyo.
Ai.
Health yako ni kitu poa msee.
Bana. Health ni kitu bana inafaa uzingatie.
Azingatie afya, si ndio?
Mbaya sana.
Sasa mambo bana, zingatia afya yako.
Na mzee.
Na that's why tuko hapa kueducate.
Na kuambia ukweli pia.
Kuambia ukweli. And having fun.
Kuna walai, kuna acha mambo. Ati
Unajua kuna msee anacheka cheka hapo nyuma akituona.
oh,
Kwanza kuna mwenye ananiambia, unacheki hiyo domain, wewe domain.
Cheki kuna hii music industry LD hapa.
Eh?
Sijui mnaweza sema aje about music industry Eldoret hapa.
Wewe tulia, unajua pia sisi ni wasanii hapa.
Sasa si tunataka tuogelee, tujue rada ni gani.
Unataka tuchome picha?
Hatusichome picha, tueducate pale juu kama kuna this guy, jina yake ilikuwa gani? Nilisahau. Alikuwa anahojiwa na jamaa fulani, ako na platform nyingine inaitwa Eldoret Updates ya TikTok.
Oh, Eldo try.
Huyo chari alikuwa anaulizwa, wewe Eldoret unatambua mnisa mgani?
Aha.
Anasema mi najitambua tu mimi. Hao wengine siwajui. Hao wengine siwajui. Nikaingia comment section. Kuingia comment section, nikapatana na wanisa sawa LD. Wanasema wewe unasema unajitambua na hata tukujui. Wenyewe umsi hadi wakiingia YouTube ana doba, ai unacheki. Like Eldoret kuna hii kitu fulani, sijui nitasema ni wivu, hatupeani support vile inafaa. Unacheki? Kama unapata Charia naona doba yako sasa, si Mangwelo wametoa ama MFG wametoa doba, si ndio?
Eh.
Mimi kama mnisa, tuseme for example mimi niko na numbers more than MFG, unaona? So when it comes to nini, to marketing, hadi umenitumia hiyo link nisaidie kukupushia. Naona ni kama nikipushia hii Mangwelo watanishinda, unacheki?
Wivu ndogo ndogo.
Kuna hiyo kama wivu kako hapo Eldoret, na hiyo ndio itupeleki mahali.
Okay, na pia okay, LD ukiangalia like entertainment industries, pia kitu iko na magatekeepers wake.
Eh.
Hawezi make bila kupitia wao.
Wezi.
Hawezi make bila kupitia ko kashimo, kachoche, ka korido na check. Okay, ndo kwa maana huku wimbo zina make sana za wakale.
Lakini
Have you ever thought of that?
sasa watu waanze kuibuka.
Ah, azi. So unaona sasa hapo ndio inatufungia disadvantage. Watu wasiimbe wakale. Okay, wakale big up.
Yeah.
Unacheki? Lakini okay, wapo ushaisikia rapa mgani mkali anaitiwa mashow? Show za maana si zile za kuitwa na unatoka bure, unalipwa kitu kado tu fulani.
Ni ngumu.
Bidii hakuna.
Rapa.
Hata mimi msee sijaiona. Labda ni mimi, labda nyinyi mshaiona. Sijaiona ati kuna show imefanyika jiji.
Kuna mnisa wa LD akaperform hapo.
Akaitwa huko, unaona?
Ati huyo ni wa LD. Wala.
Hakuna tour nishaiundwa Eldoret wakasema this and this and this, tunafanya tour kwa mabukla, unacheki, Banias, Drips, bla bla hivyo, unacheki. Kani nini, kani timba itajifanyia hapo tu kanini ka.
Yeah.
Niliona wasanii fulani, poleni mligongo huko do fulani. Unacheki. Na unaona pia hatuko informed. Tungekuwa informed na hizi vitu, like wasanii tukue tunajua management ina run hivi hivi hivi. Wewe unacheki. Nikisign contract hapa do yangu ni hii na hii na hii. Unaona? Na hiyo hata sio wasanii wa hapa Eldoret, Kenya mzima. Unajua msanii unaweza mpea studio, a record doba. Story na distribution najua. Unajua story na distribution.
Yeye anajua tu kuimba.
Yeye anajua tu kuimba.
Hajui story na marketing.
No ni mkali, utapata hata ni mdeadly, unacheki.
Sasa hiyo unamwachia.
Yeye anaona distribution wapi? YouTube peke yake. Okay, unajua wasanii wanatoleanga wapi do yao? Si YouTube peke yake, oh, mashow, ma brand ambassador, vitu kaa hizo, vitu mingi mingi.
LD tunafaa tu
Na wasanii wengi hapo nyuma juu.
Wajui hiyo maneno.
Kwanza niliona bana, unaona huku LD ni ukienda kwa producer kutolee doba. Hiyo doba atakupea wewe ndo jinini ujipushie.
Ndio kwa maana huku hakuna ma record label.
Kuna.
Isipokuwa nimesikia wajamo, umeijua?
Champ City Central.
Champ City Central man. Sasa kobie unacheki. Hadi niliona wamejiundia website fulani, like unaona, so kuna their streamline ya wasanii. Wakitoa album wanaweka kwa hiyo website, doba yao na buy na 20 bob. Unacheki? Hiyo pesa iende kampuni, iende hiyo inaenda wasanii. Unaona, hiyo ni kujenga msanii. Juu msanii unaweza pata bana, msanii anaenda anatoa doba na 5,000 bana. Na hata hakuna kitu inarudi.
Na that's why tulisema bana tunafungua culture yetu.
Ya Eldoret.
Setting a new culture.
Eldoret.
Na sisi ka Ghetto Dreams, sisi ndo wenyeji. Mimi nisikie pale ati oh, sisi ni sisi ndo tuko.
Ni hivyo hivyo tu.
Hadi sisi tuko.
Hadi sisi tuko hapo kwa hiyo come up Kenya, unacheki?
Alafu nimeona Domain bana juu ameongelea story na industry ya music bana. Kwani Domain usikii Domain anapiga freestyle?
Kwani msanii
Ni acha madoli.
msanii mdeadly, msimuone hivi.
Domain ni mbaya.
Unajua wanasemanga birds of the same feather flows together.
Flo?
Unacheki? Flocks together. Hivyo tu vile mmeelewa, unacheki?
Hivyo hivyo.
Like ukikuwa na morio lakini hadi hiyo msemo mimi unido. Mimi naishanganga sana.
Nani anakudo?
Hii msemo fulani unasikia ukikuwa na beste mwizi utakuwa mwizi. Na ukikuwa na beste bosi huwezi kuwa bosi. Sijaiona hiyo bana.
Sasa wewe hutaki kuwa bosi.
So sasa mimi hapa yangu inakaa mi design.
Acha mimi nikucounter kiasi. Unajua by the way ukikaa na wadosi, in a way utaanza kuita hiyo do. Utajua secret zao mbona ni wadosi hapo. Na pia utaanza kutumia hiyo same strategy. Ukikuwa na wadosi utaanza kuwa mdosi. Maybe wewe si sharp.
Wewe hutaki kuwa mdosi.
Maybe hujanua ages.
Hakuna.
Mimi nakwambia.
Wewe umeegemea
Ndio kwa maana okay, umesema story wote ukitembea na mwizi utakuwa mwizi.
Utakuwa jangi.
Watakuita mwizi. Mbona hivyo? Mimi nikiona huyu msanii anakuwa gondi, mimi najua na anatembea na yeye. Hata kitu kifanyika najua alikuwa na yeye.
Walikuwa na huyu. Hadi utatresiwa.
Pia ni mwizi. Hata kama si mwizi, that's why.
But this society yetu pia hiyo mental wanakuanga nayo.
Ai, hiyo huwezi change. Hata wewe ukiwa hivyo utakuwa hivyo. Ni hivyo tu.
Sasa unaona mimi bana nikikaa na Wanisa nitulie na Wanisa kidogo, nasikia kanaanza kuniingia kima design, unacheki. Kana kuja slow by slow. Na nataka LD tuende mbali, nimeingia bana TikTok. Napata tuko na Wanisa wa deadly.
Waniso konje.
Tuko na Wanisa wanajituma.
hata si usanii peke yake. Kuna matalanta huku nje bana.
By the way, nimenotice talent mingi za LD ni za underground.
People are talent.
Namaanisha nikisema underground, watu tu wa mtandao watamjua. Si hatutaki kupush mtu wetu. Ni ngori, nasumbua.
Si ndio hiyo?
Hatutaki kupush mtu wetu.
Ndio hiyo nimesema.
Lakini wacha Patelo atoe huko akidisdis wase huko.
Unaona, na kuna hizi stuff za sijui something got talent bana. Hizi stuff zilienda wapi?
Huko.
Nijua mimi na ni nini social media bana, naona maposta. Kwani outcome iko wapi? Hao wasanii huenda wapi?
Mi usikii hiyo vitu za Got Talent shaikuwa. Unacheki? Okay, mimi niko na dosi ndio. Nimeamua kuwekea stuff kwa vijana, unacheki? Hiyo Got Talent, si ndio? Alafu nifanye fanye nione, hey manze huku naye, hey, hata hiyo kichele ingi, hiyo do ikam. Alafu kuna mimi mkale huko ameniofa kitu ka 50K. Ai, utakaa hapa pinya kuna do ama huko.
Tuta switch. Tena tu penye kuna kichele.
So unacheki? So hii kitu like Iko tu hivyo. Hapa hivi like hizi zitakuwa tu with time tukiprogress.
Kama nilikuwa naona kuna msee hadi simjui jina, lakini najua hiyo platform yake inaitwa Street Vibes ya LD hiyo Eldoret. Hiyo yenye majamaa alikuwa ana record machari akipiga freestyle hapo Nandi Gardens. Unajua msee bana jo alikuwa bana ananunua nunua ma youth nowadays bana sioni bana sijui kumeenda.
Okay, hadi kuna time sijui ni Big Afric Studio ilikuwa imekanga hapo Nandi Garden, hiyo stuff ya vibe na verse. Unaona ilikufa tu.
Sasa si ndo nashangaa bana.
Ilikufa tu yenyewe.
Lakini mimi nataka tu ni advice wasanii wote, wasi wote wenye wako na talanta hapo nje. Wewe usikubali talanta yako ikufe. Wewe endelea kujipush bana juu hadi Mungu anaona bana.
Anaona. Na mimi tena kuna a wise person ashaniambia tena. Talent is only 1%, 10% ya outcome. Nacheki. Okay, utakuwa na talanta lakini unaipusha aje? Maybe umeikalia. Okay. Sisi mayai, unajua mayai unaweza kalia gue. Nacheki. But sasa umekalia ukiindea hapa, unataka ununue kaimati, utajinunua aje?
Unataka ikuwe haiwezi.
Unaona? Haiwezi.
Ni kama umse fulani tena, like unaweza mbig up penye yako, umse tambo penye yako. Nimeona kuna vile ana erase hiyo nini awareness na kuinunua machari hiyo mambo na ma performance unacheki kunini
Sidewalk Entertainment.
Inaitwa Sidewalk.
Sidewalk Entertainment.
By the way, huyu msee amefanya kitu poa. Okay, amejinyima. Sidewalk ilianzia Samvila ama?
Samvila.
Okay, kuna time ilikuwa Samvila.
Samvila.
Tushishutia Samvila. Na sasa hiyo ameisukuma iko place inaitwa Palm Lounge.
Palm Lounge, yeah.
Na kama ni msanii manze, mimi nishakwambia talent is only 10% of the outcome. Unacheki? Enda hapo hivyo showcase, tafuta hiyo inaitwaje?
Nini
Audience.
Audience,
audience, yeah.
Tafuta audience yako, tafuta fan base yako hapo.
maybe hata unaweza pata promoter.
Maybe unajua pia ameficha
Unajua the good thing about hiyo nini yao hiyo inaitwa aje?
Sidewalk.
Sidewalk. Sidewalk bana, kenye inanibamba nayo like sijui hao ma audience wanajua tu hii ni Eldoret yetu, wanataka kuraise hao Anisa. Imagine hadi uko na wimbo gani msi, hadi ndio umeanza talanta, watakucheer up mzee, lazima tu watakupea ile morali, unapanda
Wanakupatia ile self esteem, unapandisha.
Unapanda stage bana, ujitume. Usipojituma bana, nishasikia msee akisema usipojituma utatumwa. Unaona?
Alafu tena ukiwa na gadget yako hapo hivyo, unaweza tu record hapo ukishowcase talent yako, unapost hapo hata TikTok bana. Hujui nani anawatch hiyo video.
Unajua alafu si enzi yetu tuko blessed.
God bless bana.
Hiyo enzi za kina calligraphy hizi zikukua. Tuambiane ukweli.
Wao sasa ni kung'ang'ana.
Unaona mtu kaa toxic, mse pia social media ndio inampush mbaya sana. Unaona? Tujitume ma guys.
Jitume. Kwa alafu tena consistency. Si ati umerecord, umejirecord bana ukishowcase talent yako this year, tena video ingine tena una record next year.
Unajua sasa umeanza kutuongelea.
Speaking of consistency, Buda. Tuingilie tu MFG, Mangwelo Farm.
Wacha ujinga.
Mangwelo Farm, tuingilie kwa Mangwelo Buda.
Tuingilie Mangwelo.
Last time mlitoa vida ilikuwa when?
Si nini?
Hiyo tu vile unasema sijui ati one month ago gani vida ya doba?
Wewe acha wewe. Wewe kwani unafuatilia Mangwelo
Kwani unafikiria
Hakuna Mangwelo bana, pia nyinyi hamwezi, hakuna vile mtaambia hapa wase consistency na hiyo doba
gani wewe?
si ni one month ago?
mimi
Kwani wewe
Wewe na unachoma.
aya hakuna buda.
Tulia, tulia.
Umse ndo amesema.
Tulia, acha niongee.
si ni one month ago na mimi nimesema
Oya, wewe ndio pia unachoma picha, tulia.
Buda.
Oya. Wewe. Okay, by the way, Mangwelo we are coming now, tushaanza.
Ndio hiyo.
One month ago tumetoa Mangwelo effect, si ndio?
Effect.
Juu by the way tuko na effect huku.
Kuna Mangwelo effect buda.
Tuna affect, tunacheki. Alafu kitu kingine ni manze tuna come.
Au
By the way tumekuwa busy na podcast. Hatuwezi serve 3 masters at once.
mtafutaji achoki.
Mtafutaji acho.
Achoki. Sasa ukisema two masters zote zote.
So hebu kwanza hebu kimbia kwa account Google, si Google nini, YouTube account channel Mangwelo Farm, sawa? Enda angalia one month hata ijakaa, wewe ndio ufuatilie.
How are the audience? Hadi mimi najua hadi ma audience pale ma fans waliboeka juu. Mimi najua after hiyo dobenye, mimi dobenye video nilicheki mwisho.
Ni ulikuwa na.
Ilikuwa Thug Life. Na hiyo mafans walipokea na ile nini fiti. Sasa hadi sasa mimi najua waliboeka.
Wewe tulia. Sasa wewe
Hadi siko kwa Mangwelo Effect.
Mangwelo effect wamenini aje?
Siko kwa vida.
Wame nini aje?
Siko kwa vida.
okay, my guys, yeah.
Hakuna, no.
Alafu
Mangwelo Farm.
Hawa Nisa ni OLD manze. Ni vile kina Taliban wanasema Wanisa wa ground. Ndo sisi hapa. Unacheki?
Alafu Mangwelo Fao manzee, alafu tulikuwa tunadai tubadilishe hiyo jina due to brand and all those things. Tulikuwa tunadai sasa tuibadilishe tuite MFG.
Sasa MFG.
Motivation from the Garas. Due to branding,
Ama ghetto.
Oh, gatas ukitumia gatas inakaa ile
So
Huyu msee ameweza jifanya mlami ati garas.
ya mayo. Yo, garas.
gutters
Garas nini? Sema motivation from the gutters, eh.
Garas, wewe ni black nini?
from the gutters.
Motivation from the ghetto, eh. MFG manze.
Gutters ghetto.
Na hiyo MFG bana jo, by the way, you're doing a good thing, my guys. Mimi pia hiyo advice yako naona kugeuzia tu. Consistency muweke, unacheki, we are going somewhere.
Lakini so sasa mbona uchome?
Si kuchoma, msee ndo anatu advice huko akituambia tuweke.
Lakini yenyewe by the usi advice msee kama unajua ufanye.
Yeah.
Lakini si tunafanya, si tunafanya.
One month ago. The city gutters.
Wewe unajifanya mlami hapa.
Wanisa tujitume tu.
Tujitume.
Tujitume tusitumwe, sawa? Tusikalie talanta yetu. Aidadi kuna huku nje kuna mapoet by the way. Kuna kina Danilo the poet. Mapoet huku nje bana jo anapiga vitu safi na ni LD. Unacheki? Kuna maakta huku nje, kuna kina Tifa huko. We, msee, LD tuko na talanta.
Ni mbaya hiyo design.
Ni ile tu sasa I don't know what's happening hapa.
Njia za kupitia. Unajua si tunapitia kwa river huko na tutumie lami.
Buda.
Hadi si LD peke yake.
Kenya mzima.
Kenya mzima kuna talanta. Yeah.
But tuna emphasize home juu unaona home tuko home na like hiyo talent iko na ni kama tu ni kitu haitusaidii, unacheki.
Kila mahali kuna talanta.
Sasa home huko jiji ziko. Jiji kuna hizi wana push, unacheki.
Lakini pia jiji wana push mtu yao. Ona mseka Dofido man. Huyu boys, ona tu boys vile anakaa.
Ngoja sasa ni content creator.
Huyu boys ona tu vile anakaa, lakini ona penye yao.
Ona vile amepushiwa.
Acha nikwambie. Ona the same way unasema uko na push. Pia kuna the same way.
Huko tunaweza implement.
Pia huku si umesema kuna wasee wanapushi. Si ndio? Si ndio?
Hivyo hivyo, hivyo hivyo tu.
Pia huko mimi najua kuna wasee wapushiwi. Kuna wasee wapushiwi.
Na leo msee amekuwa wise man.
Si kila mtu anapushiwa.
Bana, ndio unaona mpaka vile amekaa.
Pushiwa, apushiwi. Hey, wise man. The wise man, one thing. Hey, you are
Anaenda ni kali, eh.
Si ati mnalegezea tu mnasema hivyo, huja anasema ati una emphasize home peke yake. Labda kuna msee hapo pahali huko tena pia yeye naye.
Lakini mzee, kuna msee ashaisema mahali charity begins at home.
Ndio hiyo.
Okay, hatuwezi pimia audience ya Nairobi na tujaunda mtaa. So unataka tukae aje?
Mimi najua Kenya is my home.
Sasa tujakataa. Lakini unaishi Nairobi. Hii Nairobi unalilia unaishi huko.
Niliona research.
Huko na kutambua.
Nigga, today, si magara, si pushiwa, pushiwi. Today I don't know what's happening.
Huko ndo mtaa, Nairobi ni kwenu. Lakini kwa bie.
Alafu pia bana, unajua kuna hawa machari tu wenye wanakuanga tu wa kuweka tu mablame. Mtu ajitumi lakini ana blame tu society. Hapo hujaona hiyo stuff. Ama this guy bana nilikuwa napitia mneti. Like si kwa ubaya. Unajua pia unisa si ya kila mse, unaona? Hata mimi sasa siwezi anza kutoa toa tu madoba sijui ati nimekuwa mnisa, unacheki?
Lakini sio ni nisa.
Mimi si mnisa wa kuimba hiyo design, unacheki? Kuna huyu ninja bana nilikuwa naona. Amewekwa social media, sita mention ni wapi. Kwa event fulani tu ilikuwa tu ya kupush my youth. Huyu msee vile anaimba buda, siko ubaya. Vile anaimba. Alafu MC si kumjudge, si ati namjudge, unacheki.
Acha kujanja wale msanii.
Msee kama huyo, unajua pia audience vile tunaipokea hiyo doba, tutaipokea tuseme hii doba yenyewe ileti. Unajua tu sisi kama Wakenya vile tunakuanga.
Lakini pia kuwa kumbuka Kenya. Mtu akiimba ujinga ana make sana. Lakini kuna tu watu wakali like wa making, unacheki.
Yo jamaa. Basi tuseme ni Nairobi. Hapa Eldoret hiyo jamaa kama hiyo ndo ujinga.
Unajua kitu mimi nimenotice na hii Kenya yetu.
Ni bad.
Wow, hapo comment section watu huchachisha vibaya.
Lakini pia comments zinaweza fanya utrend pia. Comment section bana we.
Hapo comment. Unaona tu kapicha tu mtu ametuma amepost picha ya kitu.
Nina kufanana.
Ukienda comment section,
Yeah.
Wakenya wako na mambo.
Lakini
Alafu hadi mimi nimerelate na hii kitu buda.
Ati umesema kuna wasee ati wanakuanga tu wamekashirika ni kublame society.
Ni kublame tu society. Na yeye ndo shida.
Sasa kuna wasee wengine hadi wana blame hadi climate na weather. Unapata msee ameshinda tu. Jua imewaka sana bana.
Hiyo ni mbaya.
Jua imewaka sana.
Hiyo ni mbaya sana. Yaani watu wa kunung'unika mzee.
Mbona jua inawaka? Amekasirika. Mvua inaanza kunyesha. Hivi inanyesha sana, hivi inanyesha sana.
Unajua wanasemanga.
Mimi naona hao ni watu wana kitu ya kufanya.
Watu amekasirika bana juu ya weather.
Unaona, huyu ni msee ana put blame kwa kila kitu. Like okay, amekasirika juu kitu kingine imemkasirisha, lakini ana take anger yake kwa kila kitu.
Una blame kila kitu.
Kwa kila
Hadi hewa, hewa ni chafu. Mbona
Nini leo kunakaa aje?
lakini ako tu bie. Unajua vitu vingine ni personality ya msee, hawezi change. Anaweza, lakini sasa
hiyo si health issue bro.
health, maybe mental, hii ni yake tu.
Ama hiyo ni ile mambo.
Sasa wewe niambie kama mtu anakasirika kila kitu.
Sasa ni anger issues.
Issue temper.
Hizo.
Ni mbaya.
Lakini ni bad. Hiyo design. Watu wajitume huku nje bana. Msingoje mtumwe. Hiyo ndio mimi ndaishi tu kuwaambia hapa kama domain in the house hapa.
Na by the way, tukikuja hii story na mbona kwa stuff imefanyika na Baha na Cheryl na kina Kanini.
Bad.
Ni bad.
Bad we bad.
Bad bad.
Bad bad.
Ma content creator wanaenda extra limit.
Na wanaenda extra limits. Unajua, watu wa OnlyFans na hizo vitu vingine, watu wa Telegram. Ama mngami vitu tusonge.
Mtu wa Telegram, mimi si.
Lakini unaona mi personally, mi sifuatiliangi hizo vitu kwa sababu najuanga.
Ni poa usifuatilie.
Bana chu sasa hizo ni vitu gani bana unatuwekea?
Lakini hata pia hiyo unatoa pia hiyo courage ya kufanya vitu kaa hizo.
Alafu unajua wase wenye wanawatch hizo vitu sana sana ni wa matini, ma teenagers
Sometimes
Ma teenagers.
na upcoming youths.
Upcoming my young youths.
Yeah. Ma young youths. Ma upcoming youths.
So
Wale wadogo wadogo. Sasa wewe niambie sasa generation itakuwa aje? Ikiendelea hivi.
generation yetu si ati imeharibika, lakini
Generation
Mimi naona ni kama
ni kama mimi, unaona mimi husemanga hivi.
tunaweza change. Tutazeeka, tutatulia.
Unaona hii mtaa yenye tumelelewa, tumegrowia, unacheki? Mimi siwezi taka niraisie huku mtu hiyo amani, unacheki? Like kama unaona hiyo design, hizi vitu zina happen hapa around, ni kama tu hiyo stuff yenye nilikuambia, nilikuwa nawachapia the other time hii about mtu yeye anafaa apewe tenje akifika miaka ngapi?
simu.
Yeah. Simu yeah. Ama CBC wanaona hizi vitu wako exposed nayo, unacheki?
Sana.
Sana sana ile design mbaya kabisa.
Linakuanga CBC ama CBE?
CBC.
CBE.
Si ile walibadilisha
Si zote basi tuendelee.
Wewe basi unajua ni gani ile ya definement?
Si unajua ni gani tunaongelea?
Ile yenye ukicheza na mwanafunzi unafungwa.
35.
Hiyo.
35 years.
Unacheki wako exposed hiyo design. Like bana, mimi sijui tunaelekea wapi bana jo.
Oh, unatupoteza, ulikuwa hapo pa. Huwezi taka mtoi wako agrow kwa environment uli grow na.
Yes, juu like vitu zenye mi huona, mi kama bana jo, kuna dogo fulani tu, mtoi fulani amereiziwa nikiwa yani tu like hadi amekuwa mbigi tu kama nimemcheki. Hey, juzi bana jo nasikia bana, siku hizi ndo anahangaisha watu huku nje, unacheki? Yeye ndo kupigisha watu manduru huku nje, unacheki? Sasa wewe sema mtoi wako bana akuje kwa kampani kama hii.
Najua by the way, hiyo ndio inakuwa goal ya wazazi wote. Hakuna mzazi anatakanga mtoto wake agrow kwa environment ama situation yake alikuwa, unaona?
Alafu tena mzazi anatakanga mtoto wake aishi maisha mzuri kuliko yenyewe aliishi, unacheki.
Yeye vile aliishi.
Deserve a better life. Hapa nje hii hapana bana.
Na that's why hata kasi tuko ghetto, hatuegemei kukaa ghetto.
Jo.
Tuna pull up mazee tufike huko juu ama
Tudiste.
tugiste.
Lakini lazima tutarudi kuwatembelea.
A wise man once said,
Tarudi kuwatembelea.
kule mambuzi ni mbaya.
Lazima turudishe kwa community ama zimetulea. Tumelearn manze.
By the way, kuna venye unajua, hebu jipicture uli grow kwa maisha poa. Ungekuwa spoiled brat usikii. Juu kuna watu wengine juu wako na do wataki kufikiria. Unaona? Unaona, si dada ako nayo, si mama ako nayo.
Mama kuna unaweza pata mzazi amegift mtoto wake gari.
So
Lakini yeye anasema mimi nilikuwa nataka Audi.
bana, juu amepewa Toyota.
Sitaki Toyota.
Alafu Kuna pale ghetto youth anaona hivyo vile ule anafanyiwa hivyo.
Mimi hata nipe PG niko bie.
Anajiambia, hey, sasa hapo sana wanaanza kuona ile pressure. Unaona?
Kwani Mungu, kwani mimi ulinileta kwa familia gani?
Kwani mimi, kwani unifanyie hivi?
Mtu anaanza kujilaumu. Si Mungu ungeniweka kwa familia ingine.
Au unaenda mahali unaanza tu kujajiwa tu msee bana jo. Kujajiwa tu kuangaliwa angaliwa design fulani, unacheki? Ama mtu anakujaji tu akisikia tu penye umetoka, mambo na employment. Unaona? Anasikia tu huyu anatoka hiyo Kamkunji. Woi, huko penye watu wanakimbizwa na mapanga. Unacheki? Huyu atakuja hapa kutuibia na sisi si wakora hiyo design, unacheki?
Si wote, sema si wote.
Si wote ni wakora. Ai, mimi sasa hii area hii mtaa yetu, mimi naweza sema sasa hii, ai, tuli change bana. Watu wali change.
Ulikuwa na
Yeah? People reform, yani tuli change juu nilireziwa hapo, tuko hapo.
lakini sasa bana, hii place iko bie. Sika ile enzi bana, unaona tu msana dungwa tu na kisu mchana alafu ai
Wewe achana na kisu msee. Wewe ungekaa hivi tu Mastercard sasa ushasikia gunshot.
rada.
Mbaya.
Umefungiwa kwa supermarket.
Lakini ni hivyo tu.
Lakini
Hey, tumetoka mbali msee.
mimi najua kila siku day by day. Mimi najua tu kila kitu ina change. Hakuna kitu inabaki nyuma. Na mimi najua sisi wenyewe tuko huku, si ndio tunafaa tuchange hii home.
Things must be better.
Si ndio tunafaa tuchange hii mtaa. Unacheki?
Lakini tutachange aje ka bado tunasikia, ka bado roho ni chafu na tunasikiliana wivu?
Okay, we can outstand the odds by the way. Juu si kila mtu akianza kitu, kila mtu atakuwa same lane na wewe, unaona?
Alafu jealousy ni feeling, no?
Ni ugonjwa pia.
Majicho yako na yako na mawivu.
Feeling. Kila mtu anakuwa na wivu, ama?
Hey.
Ni hivyo vile umesema.
Kila mtu anakuwa na wivu. Ni kitu yenye iko, haiwezi change.
Hey. Sasa unaona kitu kama hiyo, hiyo ndio inatufanya hadi tunakuwa stagnant. Hutaki kuona ndugu mwenye mmeteseka naye ameshine, amereza, amekushinda.
Hata pia unaongea hivyo, pia sometimes unakuwa jealous.
Lakini si about success. Mimi vitu zilizokuwa jealous nazo. Yezi kuwa ati ni ati bro.
Hakuna ati hakuna cha jealous ya hii success. Jealous is a jealous.
Hakuna, kuna hii jealousy mbaya yenye hadi cheki.
Hutaki kuona ndugu akishine.
Unaanza kuona ile do yake paka imagine unakuwa na ile mentality wacha ni mround. Na ni ndugu yako msee, mmegrow na yeye.
Sasa unakuwa na jealousy gani?
Ah, mi jealousy yangu ni kama ile ya mi hezi kuwa ni ya ndugu. Hizi tu common common.
Ai, yule ako na J4 hadi mimi nashangaa.
Hizi common common. Hizi kuwa ati ni mambo na kichele huko.
Lakini si poa, okay.
Mbaya.
Si poa usikilie msee wivu vitu. Hata hiyo yenye unasema hizo ndogo ndogo.
Ah, lakini hiyo ni nature.
Sasa unasema msee
Hiyo ni nature.
Msee anajitetea.
Hiyo ni nature buda. Ah, hakuna.
Hakuna cha wivu.
so you're
Kila mtu ako na wivu.
Hakuna wivu ndogo na wivu kubwa.
a jealous type.
Eh? Sikia, mimi naweza sema kuna different types of jealousies. Ziko kwa
Unajua unajaribu kumaanisha ni kama kuna dhambi ndogo na kuna dhambi kubwa.
Ah, hiyo kuna ndogo na kubwa msee.
Hakuna.
Hadi hiyo mlishadanganywaga, hiyo hamjui elewa.
Mbele ya Mungu.
Mbele ya Mungu zote ni same.
Ule nye ameiba 5 na ule nye ameua mtu ni same.
Mseme. That's why hakuna jealousy kubwa na jealousy ndogo.
Mbele ya macho ya Mungu.
Wewe ukikaa umesikia wivu, umesikia wivu.
Buda, buda. Hiyo ni mbele ya Mungu, acha niwaambie, hiyo ni mbele ya Mungu.
Na mimi wacha nikwambie.
Mbele ya Mungu ndo dhambi zetu zote anaziweka at the same level, unacheki?
Acha nikwambie. Acha nikwambie. Always ni advice niache kusikia wivu.
Eh.
Ndio unasikia.
Na pia unasikia wivu.
Na kusikilia wivu aje? Unajua kuna different types of wivu, si ndio muelewi bana.
Lakini ya huyu ime make sense.
Kuna ile wivu tu yenye hata wewe unaweza nisikilia wivu uchari. Eh bana.
Ayo usikii, lakini mimi nashangaa kila mtu lazima kuwe na wivu. Mimi juu kila msee, mimi sioni, mimi sikuangi na hiyo wivu atu au si anakaaje.
Hujaikuwa na hiyo wivu.
Unaona wivu.
Ah. Sidhani. Ama kuna wivu gani? Hebu kaa kwa hapo mtaa comment.
Jamaa, na mimi jamaa kuna kuanga na wivu ya types msee. Unajipata msee anakusikilia tu wivu bure tu msee. Akusikilia tu wivu bure.
Lakini kuna watu wengine wanakuchukianga tu.
Kukuchukia tu.
Chuki inakuanga.
Unaona ile like, unaona ile kwa si
Unajua mtu anaweza kuchukia, you may make it kumshika.
hata hiyo depression tu vile umejipresent.
Ama hiyo ni jealous. Eh. Maybe.
Unaona useme mimi ni kama na more yangu, si ndio? Alafu nimekaa na yeye huko. Alafu tukaanza tu ile kuvibe. Then huyu boys ukamwona ukasikia tu vibaya. Like mtu anakaa aje?
Sasa unajua si ndo nakwambia.
Huyu kijana anakaa mwizi.
Acha nikwambie.
Hivyo ndio
Huyu jamaa
Ulitembea na wezi, huyu sinamuonanga ule.
huyu ni mwizi huyu.
si unasema msee chuki, si ndio? Amekuona tu. Labda kuna kitu ameona kutoka kwako, umemshinda kwa kitu fulani.
Bana jua msee.
Unacheki.
Ah, wewe jua tu msee.
Msee, kuna watu wanakuchukia tu bure, hata wewe unajua buda.
Mtu hawezi kuchukia bure. Kuna kitu ameona.
Kunao.
Amesema labda msee Huyu msee ni ako na mama, ni mwise kunishinda.
Ah, kuna. Buda. Buda.
Nimekuchukia juu ya hiyo.
Wewe basi hujapatana na watu.
Hiyo sasa hiyo si chuki, hiyo ni wivu.
That's why nakwambia msee.
Hujapatana na watu.
Acha nikwambie. Huwezi nini? Huwezi sema msee amekuona tu hivi. Amekuchukia, si ndio?
Kuna
Kuna chuki na wivu
Na huyo
wanakuanga.
msee.
msee, acha nikwambie. Huyo msee kwanza hujamsoma. Wewe hujui huyo msee ako aje.
Si ndio sana nakuambia ujue wa watu.
Hujui nini ndani yake ako aje. Sasa huyo msee labda ameona kitu kutoka kwako.
Bro.
Juu msee mimi siwezi kuona tu hivi niseme nimekuchukia.
Lakini kuna hao, kuna wenye wanakuwa hivyo.
Sikia.
Sasa basi yako na opinion yake.
Kuna tofauti ya wivu na chuki. Chuki ni mtu anakudharau tu. Unaona?
Ay, sasa pia kuna tofauti ya chuki, wivu na madharau.
Unaona sasa mimi naweza sema chuki na madharau zinaendana. Kwa sababu chuki na wivu haziendani.
Na chuki na wivu. Ah, yani chuki na madharau. Ah, wivu na madharau wana. Wivu na madharau.
Wivu na madharau pia ni kani
Unajua unaweza kuwa na wivu like msee akongo na doku niliko, alafu unamdharau, msee hata hana akili, unaona?
ana akili wenyewe.
Bas.
Sasa unaona sasa wivu inaleta chuki. Unacheki?
Eh.
Wivu inaleta chuki na dharau.
Sasa hadi tunaongelea hizi vitu haziwezi isha. Hizo ni vitu zinakuanga common buda.
Na ziko
Ziko tu, yani mtu anakuchukia, mtu
Ziko.
ni human nature, ni iko tu.
anakudharau, mtu akupendi.
Haiwezi change.
Kwanza mademu ndo anakuanga na hizo sana.
Wallahi wallahi. Demu utasikia tu sipendangi vile udem anatembea. Surely sasa
Bana kutembea
Sina kutembea.
kutembea.
buda.
Mtu
Tembea aje?
Ama hadi mzee anakuanga na macho ndogo zinakaanga aje tu. Yaani macho zako tu yani uliumbwa hivyo bana.
Tembea.
Mzee anakaa aje?
lakini human nature vile umesema.
Lakini tuache hizo.
Sasa hiyo ni chuki.
Sasa hiyo ni chuki. Unaona hiyo kwa mademu hiyo ni chuki. Unacheki.
Watu wanachukia sana.
Mademu wako na chuki buda. Kwanza sijui yani tu chuki zile piti piti.
Kwani nyinyi mnadili na kina?
Lakini mimi cheki, wewe cheki, tulia. Mmanza mshene by the way.
Ai moshene aje. Hii ni fact tunabonga hapa.
Tunaongea hapa kwa fact.
Aga, mshene.
Chuo.
Unajua by the way, mimi nimeanza kuona hii kitu ni ukweli. Hata kama wanaume hamtaki kukubali huku nje.
Kiga. Yeah.
Statistics lately imeonyesha ati wanaume wanapiga mshene sana.
Basi pia ni mwanaume.
Ni ukweli, si ni kitu gani tunafanya hapa sasa hivi? Tunasengenya wanawake.
Sisi tuna educate. Kwani si hatukusengenyi, si akuko na watch.
Sisi tuna educate.
So unaona, alafu
Tunamueducate.
Tuna
tunasengenya na tukubali.
Lakini watu lazima waongee.
nyinyi
Hiyo si masengenyo. Unajua kuna masengenyo ile ya mademu na machari.
Unataka kubishana na statistics.
lakini ni ukweli wanaume wanapiga gossip sana.
Wamama mwanze.
Eh? Wanaume.
Oh.
Men, manhood.
Ni bad. Hadi
Siku hizi manhood bana.
Lakini unajua mimi nilikuwa naona mahali msee akisema, oh hiza.
Wakipatana ni kuongea. Mamoshene kusengenyana.
Nilikuwa naona msee mahali alisema ati kwanza wase wa boda.
Wa. Sasa hapo sana umeshamaliza maneno msee.
Umepata senke bana.
Ushae notice?
Pia senke iko na entertainment. Pikipiki iko na entertainment.
Ushae notice hadi yenyewe mimi niliona kitu ni ukweli. Nataka hii ni social experiment hadi hapo mtaa unaweza fanya. Wewe chari sawa.
Ayo ni true.
Unaona kwele stage ya boda boda wasee wenye wanakuwa wengi. Hebu jaribu kupita hapo na mpoa wako. Jaribu tu kupita hapo na demu yako.
Hapo sana unajulianga ule udema anakuanga na udike, anakuanga na machario wangapi.
Huyu si msichana nilimwona. Ushangaa shwari.
Kwanza hadi anakubebanga, alafu anaanza kukupea hizo story.
Ule ilimbeba bwana.
Ama social experiment ingine. Wewe enda tu unaona rafiki na wase wa boda. Ukae tu kae hapo hivyo.
Haja wako na vitina yenyewe, hiyo nayo ni vitina.
Hata si watu wa boda peke yake.
Wanaume tu.
Unapata baba nani anasengenya baba nani.
Kwanza wewe jamaa fulani ule mwajuike kudila mambo yake bana.
Anaingisha wengine.
Bana juu hadi wewe yuko kwa story unasikia unaona ule kijana mwingine ule anakuwa na ujinga sana mpaka unashangaa. Ni necessary aje?
So okay. Na hiyo wanawake yenye inakuwa open sasa tutaita aje?
Hiyo tutasema ni moshene.
Na wanaume.
Sasa mimi nashangaa wanaume sasa tukiona moshene sasa. Tunaelekea wapi?
Wallahi wao ni mbaya.
Tuache hizo bana. Tuache hizo bana.
So mimi naweza sema bana, tuzingatie.
Wenyewe wanaume tunakuwa weak. You're being weak.
Lakini mzee sasa watu wasipo nini?
Eh?
Machari lazima wapige tu story. Unajua ni ile sari basa hii.
Kupiga story si shida. Story ni jamaa mnapigana hapo ma advice hapo. Mi maisha imenishinda buda. Si unisaidie bana, nipe hata mawaidha. Bila kushinda ukiniongelelea huyu jamaa anateseka huku. Huyu jamaa anachapwa na bibi yake.
By the way,
Wallahi that's a manly approach kwa. Unaona wenyewe kao muongee msolve. Like mimi nimekuambia niko na stress, ni advice.
Sasa shida utani advice tena uende upeleke msheneo.
Sasa unaona sasa hiyo.
Unajua huyu Ganzi analalanga njaa kweli. Simuone hivi. Yaani machari siku hizi bana jo.
Bana.
Men we are becoming weak.
Weak in the society.
Ni men were becoming women. We are gossiping.
We kwani uko na kinywero?
Wapi dera yako? Wapi dera yako mzee?
Si shida si kinywero, tunachukua tabia.
Ni tabia, kitabia. Lakini si wote.
Which hiyo ni mbaya bana.
Si wote.
Na sasa ile yenye machari unaambia na kuambia for example, mzee, hii kazi kesho tutapigaje kazi? Leo kazi ilikuwa exhausted. Pia mtu asema hiyo ni moshene.
Ah, hiyo si motion. Si msema kwa experience ya siku yake.
Au mwingine akuja aseme najua moshene.
Unajua mshene nini kwanza? Unajua mshene ni kwanza kuongelea watu wengine.
Unajua hata tukianza sasa tutamaliza manzi. Tumekopa hivi na Guns hapa hivi, tutaendelea next episode. Wewe
Ni domain amekuwa in the house bana jo, mstay locked in pale na kusubscribe na mshare na mlike bana jo. Peace out. Bado.
mpunguza moshene.
Ina record kweli.
Moshene imeisha.
Lakini okay, before tumalize, niko na swali kweli. Lakini leo si ngumu.
Okay.
Leo itakuwa ngumu.
Budo unatuona na hizi maswali zako. Lakini tutue tu.
Mzee uliokota pesa. Uliokota pesa kweli.
Tuue tumalize.
Malize mzee.
Lakini sasa leo si like leo si ngumu. So kwa tatu tunatembea, si ndio? Kwa tunatembea.
Watatu.
Tumeokota 1,000. Si ndio? Tumeokota. Na obvious hatuwezi okota wote hivi.
Wote.
Unacheki? Hatuwezi okota
Wote.
Sasa nyaliokota ni huyu Guns. Akaanza kusema mimi ndo nakula hapa mimi. Mimi nakula 400, ni mkule 300 300. Wewe useme mimi ndo niliona. Mimi ndo nakula mingi. Mimi niseme mimi ndo nilishout ndo ile do. Si ndio? As tutagawanaje hiyo pesa? Hiyo tuachie mafans. Nani ana deserve kukula pesa mingi hapo?
Utaki nimalize tu.
Ah, ya chachia mafans.
Hata mimi hiyo ningefinish ningemalo bana.
Ni Guns tu, kwa nini na? Guns mimi ndo niliokota.
Waambie wa peace out hapo bana.
Peace out.
Imekuwa hiyo boy C4, peace out kamkojo.
Guns aliokota. Mimi naokota kama nimetoroka bana.